Rais Samia amebainisha hayo Septemba 28, 2021 jijini Dodoma katika maadhimisho ya miaka 50 na kongamano la wachungaji na maaskofu wa kanisa mojawapo hapa nchini, ambapo amesema serikali itaangalia upya sera ya elimu na kuleta mrejesho namna ya kutambua kwa taasisi zote zinazofundisha dini na kuweza kutambua vyuo vinavyofundisha ziolojia kwa taasisi zote za dini nchini.
Sasa nijielekeze kwenye changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma hizo nilizozitaja za elimu na afya na huduma nyingine, ikiwemo suala la kodi na kutotambuliwa kwa vyuo vyenu vya kufundisha Biblia na theolojia na taasisi za elimu ya juu za serikali. Niseme tunayachukua, tutayaangalia na tutaleta mrejesho. Lakini taasisi zote zinazofundisha dini zote bado hatujaziweka kuzitambua kwenye mitaala yetu au kwenye tunapofanya assessment ya kuhitimu watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tutakapokwenda kuangalia sera ya elimu ambayo tunaiangalia sasa, tutakwenda kuliangalia na tuone uzito wake, alafu tutaleta mrejesho kwa dini zote na madhehebu yote.
Kuhusu swala la ukatili wa kijinsia hususani mwanamke, Rais Samia amesema serikali itaendelea kupambana na mila potofu, kwani mwanamke ana uwezo sawa na mwanaume kama anavyofafanua.
Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuwainua wanawake kijamii, kiuchumi na kisiasa, na pia kupambana na ukatili dhidi ya dharau, kejeli na manyanyaso dhidi ya wanawake na watoto. Tunafanya hivyo sio kwa sababu mimi rais ni mwanamke pia, la hasha. Tunafanya hivyo kwa sababu kwanza, mwanamke ni kiumbe mwenye haki sawa na kiumbe mwingine anayezaliwa na mwanadamu. Tunapozaliwa, ndugu zangu, wote tunatoka sawa. Kuna mwanamume amekuja na kibaka hapa kinasema huyu ana akili zaidi? Hakuna. Kuna shepu ya kichwa inayosema huyu akiwa na kichwa hichi akili ni nyingi zaidi? Hakuna. Kuna mwanamume kazaliwa na nguo zake? Wote tunazaliwa sawa. Kinachotutofautisha ni makuzi na imani katika makabila yetu na mambo mengine mbalimbali. Kwa mwanamke ana haki sawa na mwanamume kwenye jamii. Tunakubali kuna haki za kimungu. Mimi nabeba mimba najifungua, wewe huwezi. Na kwa hilo mimi nina fahari kwamba Mungu amenipa heshima ya kuleta viumbe wengine duniani. Unachofanya wewe ni kunichangia tu mbegu yako, lakini mengine yote nafanya mimi mwenyewe. Na ndio maana makabila mengine mtoto ni wa mama wala sio wa baba.
Hata hivyo, Rais Samia amesema swala la kodi itaangaliwa upya kwa taasisi za dini zinazotoa huduma mbalimbali ikiwemo afya na elimu.
Niliagiza kwa zile taasisi za dini zinazotoa huduma ya elimu na afya, nataka nipige mstari neno huduma, sio zinazofanya biashara ya elimu na afya, lakini huduma ya elimu na afya, kodi ziangaliwe, kwa sababu tumeliangalia swala hili, malalamiko yalikuja siku nyingi, tukaliangalia tukakuta viwango vinavyotozwa na taasisi za dini kwenye afya na elimu havipishani na viwango vinavyotozwa na watu wanaotoa huduma sekta binafsi.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.